Ushiriki wa vijana kwenye masuala ya kisiasa ni mkubwa sana, na hii inaanzia kwenye ngazi ya ushirikishwaji, na pia mfano mzuri ni hata mimi kwa takriban miaka 4 sasa hivi nimekuwa ni miongoni mwa vijana wa chama kimojawapo hapa Tanzania. Kwa hivyo kuanzia kwenye ngazi ya ushirikishwaji, kwa maana wapo viongozi wengi wa ngazi za juu ambao wana imani kubwa na vijana kwa sababu ya mabadiliko pia ya hali ya kidunia. Sasa hivi wanahitajika watu wenye nguvu, watu wenye maarifa mapya, watu wenye damu changa ambayo wana uwezo wa kupambania nchi kwa namna ya kipekee na ya kitofauti. Kwa hivyo hii inaanzia kwenye ngazi ya ushirikishwaji, kwenye kuzoea. Tatizo kubwa lililopo kwa baadhi ya upande wa siasa wa vyama vingi ni kwenye upande wa hivi vyama vingine ambavyo vinawarise hawa vijana. Vijana wamekuwa wakilishwa sumu ambazo binafsi yao wanaweza wasielewe ile dhana halisi ya siasa kwa sababu ya kuamini pengine kuna vyama ambavyo vinakandamizwa kwa kutokana na mfumo wa kisiasa uliopo. Kwa hivyo vijana wanakuwa na hiyo mentality ya kwamba wakifanya chochote kwenye siasa, kwa kuwa wao ni watu wa upande fulani, basi watakandamizwa. Kwa hivyo yanapotokea matatizo mawili matatu, hata wale vijana wanapoteza ile nguvu ya wao kuendelea kuwa katika taswira ya siasa. Kwa hivyo kwenye upande wa ushirikishwaji wa vijana kwenye vyama vyote vya hapa Tanzania ni mkubwa sana, na hii tunaona kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye nafasi ambazo wanazipata za ubunge, udiwani na hata kwenye upande pia wa mawaziri umeendelea kuwa mkubwa. Kwa hivyo nafikiri hii dhana ya vijana kushiriki ama kushirikishwa kwenye upande wa siasa ni kubwa sana na imeendelea kufanya vizuri siku baada ya siku kwa siasa yetu ya Tanzania.
Bingwa, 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 bingwa.
Bingwa Season 2, Day 44. Day 44.